Kwa majina naitwa Geoffrey Mboyo Molel. Mratibu, mimi ni mfanyabiashara mdogo. Nimeanza biashara yangu ndogo tu ya hardware, lakini akaja diwani wa Moivaro, akaja akaomba nihudumie mradi wa TASAF ulioanza kwenye shule ya Shangarao, lakini baadaye nikakataa, maana sina mtaji. Lakini alinisihi kwamba we chukua tu, maana hela iko nje nje, ukitaka tutakulipa kabla hujachukua. Basi nikaona hela ipo, nikaanza kuchukua na ni simenti 400, kachukua nondo 358 milimita 12, kachukua milimita 8 250 bangewa 5 na misumari kilo 30. Nimekaa mpaka mwezi wa 9, wamekuja na mradi ulianza mwezi wa 6, lakini nimekaa mpaka mwezi wa 9, wakaja nani akatumwa nani kijana kutoka TASAF akaandika malipo yetu akapeleka kwenye ofisi ya TASAF. Alipopeleka kwenye ofisi ya TASAF tukaambiwa, tukasubiri, tukaambiwa tukapige muhuri ili kama akaunti ni zetu tuwekewe hela. Tumesubiri hamna. Tukakaa mwezi wa 10 umefika. Tukaenda tukasema mbona hela hatuoni? Maana mradi huo sikufanya mwenyewe. Mwezi wa 6 tarehe 16 sikosei, bila kukosea. Lakini baadaye nilipopeleka nani, tukaambiwa bila sijapeleka risiti ya EFD sitawekewa hela. Nikamtuma kijana akaenda akaweka risiti ya EFD pale kwa juu ya document zangu. Baadaye niliposubiri nikaona niende kwa mkuu wa wilaya. Nilipoenda kwa mkuu wa wilaya nikamkuta mtendaji mmoja anaitwa Anderson. Aliponiona akaona na mbona uko hapa mzee? Nikamwambia nimefanyiwa ndivyo sivyo, naingia kwa mkuu wa wilaya. Lakini baadaye akaniambia hapana, hebu ngoja. Kampigia mratibu wa TASAF akamwambia mbona mzee yuko hapa ndivyo sivyo? Akamwambia hebu msimamishe asiingie ndani. Niliposimama kidogo wakaja na engineer. Wakaangalia nyuma na mbele, wakaniambia tuingie ndani ya taxi. Nilipoingia kwenye taxi wakaniambia hivi, wewe tukikuletea hela kwa mkono kuna shida? Sasa maji amenifika shingoni, nikamwambia hamna shida, nileteeni. Mtaniletea lini? Wakaniambia Jumamosi. Nimesubiri hawakuleta. Nikaenda kwa mkuu, nikaja tena nikarudi kwenye ofisi ya TASAF iliyoko pale mkoani. Nikaeleza shida zangu. Nilipoeleza nikaambiwa niende kwenye ofisi ya TASAF iliyoko Kilombero nilete document. Nilipoenda ikapekuliwa, hamna zile document, wamezitupa chooni. Basi nikamwambia kesho naenda uwanjani, maana Makonda anakuja kesho. Wakapiga simu pale mkoani wakasema amesema anaenda mkoani na ni uwanjani kesho. Baadaye wakanipigia pale kwa mkuu wa mkoa wakaniambia rudi hapa. Niliporudi hapo wakaniambia usiende nani, ngoja nikuunganishe na mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa. Baadaye nikaona nikamuone mkuu wa mkoa. Nilipomuona mkuu wa mkoa kweli akaniwekea kikao. Amenitetea vya kutosha. Paka yule ambaye alikuja kwangu akataka kunikataa, lakini alimwamuru kwamba nitakupeleka magereza. Baadaye akaomba radhi akasema hela atanilipa Jumanne. Aliposema Jumanne, mkuu wa mkoa akavunja kikao. Nikamwambia mkuu wa mkoa nije hapa kuchukulia hizo hela hapa. Akaniambia hapana, uende kwa mkuu wa wilaya ndio tumempa jukumu hilo. Nilipoenda pale walinizungusha vya kutosha. Nikarudi nikamwambia kama umeshindwa rudisha basi shauri hili kwa mkuu wa mkoa. Akalirudisha shauri hilo tena kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa tena akaweka kikao. Mkuu wa mkoa akaweka loudspeaker, akamtafuta yule dada aliyewekewa hela. Huyo dada ndiye aliyewekewa hela anaitwa Sesi. Akamuuliza akamwambia unajua shule ya Shangarao? Akasema naijua. Umewahi peleka vitu? Akasema sijawahi peleka, maana sijaomba oda wala sijaomba oda, kwa hiyo ndio maana sikupeleka. Kwa nini basi umewekewa hela? Akasema huwa huu mratibu na injinia wa jiji wakifanya walivyofanya wananiwekea hela kwenye akaunti yangu, wanakuja na watolea. Akamwambia sio hilo tu mkuu wa mkoa, kuna hata siku nilikuwa nadai hela kidogo, lakini nilishangaa na kuogopa maana nimewekewa milioni 300. Wakaja nikawatolea na wakanipa kilicho changu, wakaondoka na milioni 200 na mkuu wa mkoa akamwambia, kawaida wa Tanzania hawajui kuiba. Mimi nimeuliza habari ya milioni 64, kuna milioni 300 kumbe hata siijui. Huyu dada akiletwa hapa akawekwa kofi moja tu, Atasema mpaka ya utotoni. Basi akamuuliza mkurugenzi, mkurugenzi unalipalipaje haya? Unalipa nini? Dokumenti ziko wapi za kulipa vitu vya namna hii? Basi akamwacha, akamwambia mkuu nani, waziri mkuu angekuja hapa, ni nani angebaki?